Treni ya mwendo kasi kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma imeingia kwa mara ya kwanza tangu uhuru. Tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo imetumia masaa 4 tu mpaka Dodoma. Kwa hiyo unatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma masaa mangapi? 4. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa serikali na watumishi wote wa umma na hata wale wa binafsi. Kwa kweli viongozi wa dini na viongozi wote wa kimila tunawapongeza sana na tunawashukuru sana, asanteni sana. Tumepata mafanikio makubwa sana. Muungano wetu umepelekea kuwa na amani, upendo, utulivu na mafanikio makubwa. Lakini Mbeya hii mafanikio ni makubwa. Mbeya leo hii tuna barabara hiyo njia nne inaendelea kujengwa. Tuna barabara ya bypass inajengwa. Kuna barabara nyingine za mitaa zinajengwa. Na hivi karibuni tunaanza ujenzi wa stendi ya kisasa ya mabasi ya mkoa. Pale airport ya zamani inaendana sambamba na soko Matola. Mheshimiwa Diwani, simama, kilio chako sasa. Soko Matola oye! Maana yake kuna soko la kisasa linakwenda kujengwa pale. Lakini pia ukienda hata hospitali yetu ya rufaa zaidi ya bilioni 117 zimetumika ya kanda. Sasa hivi pale tuna jengo la mama na mtoto. Watu wanataka kufanya shughuli zao pale, baada ya kumaliza mambo mengine kwa kiwanda kiko pale. Kiwanda kiko vizuri kabisa. Lakini sambamba na hilo, hospitali ya rufaa ya mkoa nayo inakwenda vizuri. Kwa hiyo huduma za afya zimeimarishwa ikiwemo MRI kwa mara ya kwanza imefungwa hapa Mbeya rufaa kanda. Na uwanja wetu wa ndege sasa hivi, zamani tulikuwa tunasafiri mchana tu. Sasa hivi usiku na mchana una uwezo wa kuondoka asubuhi, jioni ukarudi. Na unapanda lile ndege kubwa kubwa kabisa lile Airbus. Taa zimefungwa. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia anaipokea hii nchi pale airport, terminal building, taa pamoja na runway, eneo la kurukia ndege, mkandarasi alikuwa amelipwa 20%. Sasa hivi baada ya Mheshimiwa Rais kuingia 80% amefika. Maana yake ni nini? Mama ni jasiri sana.